Tunaweza omba serikali tufanyie ni kurudisha bei ya mafuta chini na tuangalie venye tunaweza kula. Bei ya chakula iko juu. Mtu kama mimi bibi yangu alinitoroka ati juu hakuna hata venye tunaweza nunua unga.
Hi guys, welcome back to Media1 TV. So today we are here with some motorists after the big blow that the fuel prices have increased. Let's see what they have to say about the same.
Naitwa Kevin, mkaaji wa Kisumu. Sasa kuongea kuhusu mafuta hapo, naye serikali wametuumiza. Wangetuangalia kwa sababu sasa hii ukiangalia kazi ni kidogo, pesa ni kidogo, abiria pia wanalia. Sasa hakuna vile tunaweza sema ati tunaenda kuongeza pesa kwa abiria ama kwa passengers, unaona? Kwa hiyo kwa kuongeza hiyo mafuta hiyo, hapo pia serikali wanataka waangalie kwa sababu wametuumiza. Hawakutuambia ati wanaenda kuongeza mafuta. Sisi tumeamuka, tumeshtuka mafuta imepanda juu, kila kitu imepanda juu na hawakutuambia. Tukienda maandamano, Raila ni mbaya. Raila si mbaya, ana fight for our rights, unaona? Kwa sababu hata wewe ukiangalia, mkiangalia simesimama, kazi imesimama, unashindwa uanze wapi? Na hizi magari ukiangalia, hizi magari pia ni za wenyewe. Sasa tutafanya aje? Unataka utafute yako ya kukula, utafute ya kulipa gari, unaona?
Na ushuru pia wanachukua.
Ah, bwana we, sasa hapo wanafaa waangalie na waangalie hapo kabisa, before uongeze kitu lazima uangalie sisi kama mahustlers tutafanya nini. Tukianza kuiba sisi ni wabaya, tukienda maandamano sisi ni wabaya.
Gari pia ni loan.
Gari pia saa zingine maybe ni a loan. Unataka kuweka mafuta aje?
Gari ni loan, mafuta
Unataka kufanya kazi saa ngapi? Hata mkiangalia tumesimama, kuna kazi, tunalia, hata tujakula lunch.
tumepanga tu hapa line. Mdomo imekauka.
Sasa hapo serikali waangalie kabisa. Hata kama mimi nilikuwa na, kama ingekuwa inawezekana zapatana na huyo Ruto live live, akuje yeye mwenyewe niongee na yeye kama nilikuwa naweza mpata.
Yaani inawaka, tunalamba tu malips.
Si yeye ni president tulimpeleka, akuje tu, sisi wenyewe ndio tulimpatia kura zetu. Sasa akuja tuongeleshe yeye mwenyewe, asituogope. Akingoja tuende maandamano hiyo naye tutaenda. Hata baba akisema saa hii tuende, tunaenda. Hiyo naye tuko ready kabisa na kuenda. Hatuwezi umia na tunanyamaza.
Kueleza.
Unaona? Na sisi hapa hata hapa tuseme nini, hatuogopi polisi, hata wakuja wangapi, hata wafanye nini, sisi hatuogopi. Wakuje kwa sababu tunaumia. Sita wewe pia unaumia.
Tunaumia.
Sisi hakuna mwenye anasikia vizuri hapa.
Kusema tu kweli. Hata sasa unashindwa kutoa gari parking.
Serikali waangalie hiyo kabisa. Na before waangalie, wakuja hao wenyewe waongee na sisi before wafanye kitu. Wangetuuliza kwanza, tuongeze ama tusiongeze. Sasa hii hata pesa abiria huwezi muongezea bei, yeye pia analia.
It
Ukimwambia mali anafaa na 20, ukimwambia 30 anatembea na mguu. Sasa sisi tutakula wapi?
Oh, my name is James Ochieng Omwa. I am the secretary for Matatu Owners Association, Kisumu County. This morning we wake up, not to a shock, but we knew it was coming anyway. The increment on fuel prices, the pump prices. Our vehicles visited the pumps, petrol stations, and we realized there was an increment of a high magnitude. 6 shillings and 40 cents on diesel, 3 shillings and 40 cents on petrol. This has never been for the past 1 year. The last time we saw reduction on fuel, it was 2 shillings. Now it is now an increment on 6 shillings again on the same pump price. We are not happy as matatu operators, not in Kisumu, but countrywide, because the prices have increased from Mombasa to Busia. Our appeal to the government is to consider the Kenyans who are paying taxes and depending on their livelihood on daily basis. The increment on fuel prices shall also determine the prices of spares we use in our vehicles, the prices of tires, the price of insurance. It shall also increase the price of electricity and the price of water, because all these, at the end of the day, use petrol and diesel. We are in a way shocked because we knew that we shall be reprieved by members of parliament. But of late, we've had our members of parliament from the minority wing being bought like sheep by the government, like Kisumu Senator, Gem Member of Parliament, Bondo. Most of our MPs and senators are being bought by government to make sure that their bills go through in the National Assembly. We have a budget that is coming up in the next 1 month, and we are still hopeless whether the minority side will get the numbers to turn down the government budget proposed, which shall also add another levy of 8% on top of the tax on petrol. So as matatu owners, we have no option but to send this price increment to our passengers. And we are now telling Kenyans to be prepared To pay much more than they've been paying on fare for transport of their goods and maybe for their personal movement. Thank you.
Mi naitwa Ibra, mi ni mkaji wa Bandani hapa, mi ni msee naendesha tuktuk. Venye maisha sahii ilivyo, venye sahii mafuta imeongezeka. Kwanza Ruto tulikupea kura tukakuchagua, ukasema utaangalia maslahi ya mahustlers. Hatujaona sahii umetuongezea bei za mavitu, unga ndo hiyo ulisema sijui mahindi imekuja bei iko chini. Maisha imekuwa ngumu sahii, unaona hata sahii vile tumesimama tu. Hakuna kazi tunafanya, since morning tuko tu hapa. Hatujabeba hata abiria. Si kitu tunaweza omba serikali tufanyie ni kurudisha bei ya mafuta chini na tuangalie venye tunaweza kula. Bei ya chakula iko juu. Mtu kama mimi bibi yangu alinitoroka ati juu hakuna hata venye tunaweza nunua unga. Jana sukari imepanda kilo moja ni 300. Tunaomba serikali iangalie hapo na mafuta irudi chini ama maandamano kama kawaida.
Jambo ambalo tungependa tuzungumzie siku ya leo ni kuhusu hali ya maisha. Tumepigwa na butwaa leo asubuhi tukisomewa bei mpya ya kuongezwa kwa bei ya mafuta. Na sisi kama watu wa Kisumu tunasema kwamba tumechoka na kila kukicha bei inazidi kupanda. Serikali ambayo iko katika uongozi kwa saizi, kazi imemshinda ama imewashinda. Yule kiongozi ambaye yuko katika kiti, kazi imemshinda. Kwa hivyo sisi kama raia ambayo katiba imetupa nafasi katika kipengele cha kwanza, tunasema kwamba tumechoshwa na kila hali ya maisha ambayo tunakalia kwa saizi. Kukiongezwa kwa bei ya fuel ni kumaanisha kwamba kumeongezwa kwa bei ya kila bidhaa. Kuongezwa kwa bei ya fuel ni kumaanisha kwamba hali ya maisha inazidi kukua ngumu. Mambo na elimu inakuwa ni ngumu, mambo na matibabu inakuwa ni ngumu, mambo na vyakula vyote vinakuwa ni ngumu, na hali ya maisha kwa jumla inakuwa ni ngumu. Fuel imeongezwa haswa kwa mafuta taa imeongezwa kwa asilimia, au imeongezwa kwa shilingi 15. Fuel imeongezwa tena kwa shilingi 3, hiyo ya petrol imeongezwa kwa shilingi 3. Na diesel pia imeongezwa kwa pesa yenye ifai tena iwekwe juu ni shilingi 7. Ningependa kumuuliza yule ambaye anajiita rais. Kitambo ulipokuwa ukifanya kampeni zako ulisema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais ambaye alikuwa rais wa nne wa hii nchi ya Kenya alisema kwamba bei ya bidhaa ya fuel iliongezwa sababu kulikuwa na vita Russia. Ukasema kwamba vita ya Russia, Kenya ni mbali sana na Russia, kwa hivyo bei haiwezi kuongezwa sababu ya vita yenye iko Russia. Wewe nakuuliza, hii bei ya fuel imeongezwa Kenya imetoka wapi? Na mbona inaongezwa? Vita hakuna Kenya, vita ile yenye iko Russia ni mbali na Kenya kulingana na jinsi ulivyosema. La pili, sisi kama hustlers, sababu wewe ulifanya kampeni yako ukisema kwamba utawasaidia mahustlers. Katika Kenya saizi tukizungumza, kila mmoja ni hustler, na jina la hustler linasema kwamba kila mmoja anapata hali ya maisha ngumu, kumaanisha kuweka chakula tatu kwa meza ni shida. Ndio posa tunajiita hustlers, sababu hata kazi tukifanya, iwe ni kazi ya pesa ngapi, iwe ni kazi ya shilingi 500, huwezi ukakuwa nayo na uishi nayo katika ile hali nzuri. Sisi kama hustlers, iwapo ulichukua uongozi ya nchi ukasema wewe ni kiongozi wa mahustlers, mbona unawaumiza mahustlers? Na ulisema wewe pia ni mwenzao, mbona unawaumiza mahustlers wenzako? La mwisho, kama kazi ya uongozi ya hii nchi imekushinda, ya nini ujitokeze nje na useme kiwaziwazi kwamba nchi imekushinda, na uachie Raila Amolo Odinga ambaye alikushinda tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, na umwachie nchi aendelee mbele? Sababu wewe unakaa ni kana kwamba umechukua bibi ya mtu, na ulimchukua bibi ya mtu ambaye alikuwa anamlisha vizuri na ukafikia kiwango ambacho hata huwezi ukamgharamia maisha. Kwa hivyo tunakuambia wacha hicho kiti na umwachie Raila na aendelee mbele.
Sisi kama wa Kisumu na tunasema kukizidi kuendelea mbele itatufanya sisi tujitokeze katika barabara, sababu serikali wanasikia sauti ya binadamu ama raia wakijitokeza katika mabarabara na kuzungumza kwa ile njia yenye katiba imewakubalia. Tutajitokeza sote kwa barabara na tuseme tumechoka na punda amechoka.
I'm a civil rights activist and also a politician from Kolwa Central. Mine is very simple. I just want to express to William Ruto, our president, that we do follow your manifesto. When you were campaigning, you told us that you were to deal with Mama Mboga and the hustlers. What really surprised me is today, when we woke up, we realized that the kerosene, which majority of the Mama Mbogas are using or the hustlers are using, have an increment in price or pump price. So my question is, if you really care for the Mama Mboga and the hustlers, please try to manage the fuel price so that maybe the common mwananchi can benefit. Apart from that, I also want to talk of we call it the bill, the taxation bill of 2023. It is very good that you are talking about all these things, about the house levy, the NSSF, and all sorts of these deductions you are talking about. This thing will make the common man or the employer or the employee to only to remain with 52%, which I think the economy is going to affect the economy or it is going to affect the individual. So please, Mr. President, work on those things so that the Kenya, we can stay in Kenya we want. Thank you very much.
To get more of our videos, do not forget to like, share, comment, and subscribe to this channel at Media One International.